Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mashekhe, wageni, ndugu zangu wanasemina, walimu, madada, makaka, salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kwanza ni kuweza kushukuru ujio wa shekhe kutoka Nairobi, Sheikh Ali Said Saa Moja na Sheikh Juma Shughuli kwa kuweza kuja kunisaidia katika shughuli hii, na wageni wetu kina dada zetu wanasaikolojia vile vile tunawashukuru kwa dhati ya nafsi yangu. Mimi mwenzenu nikiwa katika miongoni mwa wale ambao ni marriage registrar officer wa Kwale County, kishirikiana na wenzangu tumeweza kujaribu kupanga shughuli hii. Nikajaribu mwaka jana, lakini sikuweza kufanikiwa kwa sababu tulianza shughuli hiyo, fikira hiyo kuchelewa. Lakini alhamdulillah mara hii tena nijaribu kurudia na naona naelekea kufanikiwa, ikiwa leo ndio siku ya kwanza ya maandalizi ya tarehe 28 ya mwezi huu, siku ya ndoa rasmi. Nashukuru kwa kweli ujio wenu nyote na wathamini sana, na mimi vile vile kwa sababu ya nyinyi ndio nimeweza kupewa wadhifa huu wa kusimamia cheti hiki cha ndoa, na nitalizungumzia kwa ufupi suala hili la kiserikali kwamba sisi ambao tunasimamia vyeti vya ndoa tumepewa kazi moja tu, nayo ni kusimamia watu waoane na kutoa cheti. Hatujapewa kazi ya pili ya kuachanisha. Tumepewa kazi moja kwamba ya kuunganisha wawili wapendanao, tuwaunganishe. Na nafikiri wenzangu pia wanajua suala hilo. Tulipoapishwa kwamba tuliapishwa kwamba nyinyi kazi yenu ni kufungisha ndoa tu na kutoa vyeti, lakini suala la kuachanisha sio lenu. Hiyo inamaanisha kwamba mtu kama atakuwa amefunga ndoa vizuri, achunge ndoa yake, na ikibidi kama hakuna budi ila kuachana, hamtakuja kwetu sisi, mtaelekea kwa kadhi kuu, mtaenda kuhukumiwa kule. Kwa hiyo mtu asitoke hapa baadaye mwezi mmoja, miezi mingapi, mwaka, akarudi tena, Sheikh, nataka kumwacha yule mke manake yuko hivi, au nataka kumwacha yule mume kwa sababu yuko hivi. Hapana. Na kupa tahadhari kabisa, chunga ndoa yako, chunga familia yako, na ikitokea hiyo kwamba imebidi watu waachane, usije hapa, panda ngazi nyingine kwa kadhi wa kusimamia suala la kutalikiana. Ndugu zangu, habari hii ya nikah ni habari nyepesi katika kuunganisha, lakini habari nzito katika kudumu nayo. Hiyo lazima kila mmoja, si wewe wala mimi, kila mmoja lazima afahamu kwamba ni lepesi jepesi katika kuunganisha, lakini lina uzito katika kudumu nalo. Ili uweze kudumu nalo, lazima ukubali kwamba hili ni zito na linahitaji umakini wa hali ya juu. Ndugu zangu, suala la nidhamu katika ndoa vile vile lina uzito. Nidhamu yoyote ni nzito, lakini hasa ikija katika ndoa lina uzito zaidi na linasikitisha kwa upande mwingine. Kwanza, katika wanaoana, nidhamu ya kwanza au jambo la kwanza ambalo wanalifanya nao wana, wanasema kule kutazamana Kwa mara ya kwanza. Ha? Ndiko kuna kuelekea mtu akampenda fulani au akapendwa na fulani. Unasema nadhratun wa btisama fasalamun wa kalamu wal mawidha thumma nikah. Asema kwa mara ya kwanza nadhratun, kutazamana, wa btisama na kutabasamu. Ha? Kisha salamun wa kalamu, na kuja salamu, na tumeonana wapi, vipi hali, baadaye kalamu ni maneno. Ha? Kisha baadaye nikah. Lakini haiji moja kwa moja tayari tumeshaonana ndio watu wakaoana. Hapana. Kuna baadhi ya vitu fulani huanza mwanzo kisha vikaelekea watu wakaweza kuona. Sasa miongoni mwa kitu ambacho lazima tutazama vizuri kwamba kumbe jambo hili lina chanzo chake. Tufikirie chanzo chake likuwa ni nini. Tukilinda kile chanzo chake kikabaki vile, ni ngumu watu kuachana. Tatizo moja ni kwamba hatujui chanzo cha jambo hili limetokeaje. Tukilitazama vizuri kwamba tulianza hivi, basi mkalinda namna ulivyoanza, mnaambiwa mtadumu kuwa milele. Mara nyingi huwa nasema mimi kwamba habari ya upendo, watu kupendana, wasitumie macho katika kupenda. Unapokuwa unataka kumpenda mtu, usitumie jicho, kwa sababu jicho lina desturi ya kubadilisha mambo. Upende kwa moyo. Kisha penda kwa moyo, moyo haubadilishi kitu. Mfano, ulimpenda mvulana yule kwa sababu ya nywele zake nyeusi nzuri kabisa. Ulimpenda mvulana yule kwa sababu viungo vyake vyote vipo. Lakini niambie kwamba je, jicho haliwezi kuja kubadilisha wakati amefika miaka 70? Litabadilisha kwa maana kwamba zile nywele nyeusi ulizozipenda zimekuwa nyeupe, na wewe kumbe ulipenda nywele nyeusi. Sasa leo huyo mvulana amekuwa na nywele nyeupe, ndio utampenda au utafanyaje? Ikiwa ulipenda kwa jicho, utakuja kumkataa mvulana yule, kwa maana kwamba jicho bado linavutiwa na ule weusi aliokuwa nao, nywele zake singa nyeusi vizuri na kuendelea. Hali kadhalika upande wa wanawake, ikiwa ulitumia jicho, tunasema tunaelimishana, sio? Kwa hiyo hakuna haya, sio? Ikiwa ulipenda kwa kutumia jicho, labda chuchu zake zimesimama, itafika muda sasa ananyonyesha chuchu zake zinalala. Jicho litasema kwamba zimelala au zimesimama. Aha. Kwa hiyo upendo utafifia pale. Ndio tunasema kwamba upendo uingie moyoni, moyo haubadilishi kitu, utabaki kama ulivyo mtu kama yeye. Kwa hiyo hiyo ni mara ya kwanza, kitu cha kwanza. Nyingine katika hili kwamba ukishajua kwamba umeshapenda na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia watu wataoana, hili si suala lako, ni suala la mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambao kuna na wenzio waliingia. Kwa hiyo maadamu ni suala la mwenendo wa Mtume, itabidi ujiulize, je, lina mafunzo au nikishapenda nimeoa basi imeisha, au lina mafunzo yake? Na mimi ninaposema leo hii kwamba ni mara yetu ya kwanza kuweka kongamano hili la wanaooa baadaye kuelimishwa, na nyinyi kwa maana nyingine kwamba nyinyi ndio watu ambao mtakuwa mmeoa hasa, kinyume na wale ambao wanaozeshwa pale pale wanapewa cheti, hajakuwa na mafunzo darasani. Ni ufundishwe ndio upewe cheti. Leo wewe unapewa cheti ndio baadaye mitihani ikufuate. Lakini sisi alhamdulillah kwamba tumetanguliza mafunzo kisha baadaye cheti baadaye. Kwa hiyo atalaumika yule ambaye baada ya mwezi mmoja, miezi miwili, au wakaweza kuachana, wakadhihirika alama za kuachana. Kwa nini alaumike? Kwa sababu alikaa kwenye mafunzo ya ndoa akayafahamu vizuri. Kinyume na yule ambaye atakuwa hakukaa kama hivi, hawezi kulaumika kwa sababu hakujua mafunzo, Ya ndoa. Aliingia moja kwa moja katika ndoa kisha akakutana na mitihani kama ile. Kwa hiyo leo baadhi ya mitihani tutaelimishana hapa ili watu wakiondoka wajue kwamba na mtihani huu au tatizo hili au changamoto hii inaweza ikanisababisha mimi kuisambaratisha ndoa hii. Ndugu zangu, malengo hasa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nafikiri mashekhi waliotangulia wamejaribu kuelezea habari hii kwamba malengo ya Mwenyezi Mungu katika ndoa, alikuwa hana malengo kwamba wakishaoana waje waachane. Hana malengo hiyo. Hata wale watu wetu wa zamani, wazazi wetu wa zamani, ilikuwa mtu, japo si sheria, ilikuwa mtu akiolewa, mfano mama ameolewa, kama hajachukua kitambulisho atachukua kitambulisho cha jina la mumewe. Ni kweli si kweli? Huyu alikuwa ameamua kwamba nikisha kwenda mbasi, story imeisha. Lakini siku hizi kwamba yeye yuko 50-50, naenda kule sijui kama, yani yeye mwenyewe anaenda lakini hana uhakika wa hilo, sijui kama itakuwa hii ndoa. Ndio maana anakwenda kule, lakini kuna, sijasema kwamba eti mtu kuolewa na kuwa na kitambulisho cha jina la mumewe ndio sheria. Hapana, sio sheria katika Kenya. Lakini wale watu wa zamani, pamoja na kwamba kutojua kwao, lakini kulikuwa kunachangia kwamba imekuwa hivyo kwamba jina lake katika kitambulisho ni jina la mumewe, kwamba akishaondoka ameondoka. Na walikuwa na vitu vyao ambavyo vinawajenga kwamba akishaondoka kwenda kule tayari yeye mambo yake yote yako kule. Kwa hiyo hana chochote ambacho amekibakisha kwamba labda chumba changu alikuwa nalala kifungwe mpaka mimi mwenyewe nitakaporudi. Kuna vitu kama hivyo siku hizi. Sijasema kwamba ni wewe labda, lakini kuna watu kama hao. Mahali alipokuwa analala nyumbani kwao hapo hataki patumike, aenda ameolewa, yakishindikana atarudi. Ana nia hiyo. Sasa kwa nini kama nia yako ni hiyo, dua itakwenda namna gani? Au utaweza kubaki katika ndoa katika kivipi wakati wewe nia yako ya kwanza ni hiyo? Kwa hiyo suala la ndoa kwamba Mwenyezi Mungu alipojalia watu waoane ni kwamba wabaki katika ndoa na kusiwe na sababu yoyote. Kitu ambacho kimeambiwa kwamba kitu ambacho Mwenyezi Mungu anachukia zaidi ni halali, lakini anachukia zaidi ni talaka. Jambo ambalo ni halali kwako kulifanya, ndiyo unaweza ukaoa ukaacha, halali kabisa, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafanyaje? Anachukia hilo zaidi kuliko jambo lingine. Ndugu zangu, katika ndoa anayelinda zaidi ni wale waliooana. Ndio maana hata kuna msemo unasema, ukipendwa na mume akachukia yeyote utaishi sehemu hiyo, lakini ukichukiwa na mume akapenda yoyote miongoni mwa familia utaondoka sehemu hiyo. Kwa hiyo watu wawili ambao wameoana, wao ndio wanaweza akafanya ile ndoa ikadumu na wakawalazimisha wengine kuidumisha ndoa ile. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo unavipuuzia, lakini hivyo utakavyovitazamwe ili watu wadumu katika ndoa. Nafikiri malengo ya mtu anayeoa, ameamua kudumu katika ndoa, hajakuwa na sababu kwamba naingia kwenye ndoa kisha baadaye nitatoka. Hapana. Lakini kwa nini baadaye itokee vitu kama hivyo? Ziko sababu nyingi ambazo zinaweza zikachangia watu wakatoka katika ndoa, pamoja na kwamba sio dua zetu hizo za watu kutoka katika ndoa. Suala la kwanza ni la uchumba. Kama tulivyosema kwa mara ya kwanza watu watazame, na kitu cha kwanza kinachofuata ni uchumba. Wale watu wetu wa zamani, pamoja na kwamba hawakuwa na elimu ya vitabu, uchumba walikuwa wanafanya nini? Nafikiri mila mnazifahamu vizuri sana, ha? Kwamba mvulana anapotaka kuoa katika boma fulani, yuaja nyumbani kwa mzazi kusema kwamba mimi ninahitaji ndoa katika boma la mtu fulani. Si ni kweli hiyo?
Baba utaratibu wake aliyokuwa akiufanya ni kwamba atatuma watu kwenda katika eneo lile kutazama, je, akhlaki ya binti yule aliyependwa na mtoto wangu yuko katika hali gani? Je, yuko kana ukakamavu gani wa kufanya kazi? Je, yuko katika hali gani ya mazungumzo na heshima kwa watu? Kisha baadaye anaporudi akasema pale ndipo na unaweza kuozesha mtoto wako pale. Ilikuwa hivyo. Hali kadhalika upande wa pili wa binti, naye mzee kule anatuma watu kuja kutazama, je, anayehitaji kuoa binti yangu yuko katika hali gani kiakhlaq? Ilikuwa hivyo zamani. Lakini sasa hivi kadri inavyokwenda ni kwamba hilo halitekelezwi. Na ndio maana wengi ambao tunaoana sasa hivi, mara tumeshaoana na sababu moja au nyingine watu tayari washaachana. Nini? Kwa sababu uchunguzi wa mara ya kwanza ni muhimu na haukufanyika vilivyo. Ndiyo, ni karine yake tayari hiyo imeingia katika karine nyingine. Kwa hiyo tusifate sana upande huo, tuje katika hii hali kwamba mtu akipenda lazima aoe hata kama yuko katika hali gani. Kwa hiyo uchunguzi wa mume wa mke anayetaka kumuoa, vile vile na uchunguzi wa mwanamke ambaye mume anataka kuolewa na yeye, ni lazima ufanyike. Ndugu zangu, nyinyi naamini kwamba mkitoka hapa mshakuwa walimu na kwenda kuelimisha wale wenzenu kule. Ina maana kwamba una kaka, una dada anataka kuolewa, mafunzo kama haya muwapelekee. Na vile vile utakuja kuwa mzee na wewe, utaratibu kama huu uangalie, binti yangu amependwa sehemu fulani, nitumie njia gani? Na ibuni yangu, mtoto wangu wa kiume amependa sehemu gani, nitumie utaratibu gani? Ndugu zangu, viko visababishi ambavyo vinasababisha kabla ya kuingia katika sehemu inasababisha watu kuachana. Na hivi ndio nilikuwa nimelenga kwa sababu ni miongoni mwa nidhamu, lazima tuviangalie vizuri. Kisababishi cha kwanza ni tabia. Ndio kisababishi cha kwanza. Tabia, ndugu zangu, imegawanyika sehemu mbili. Kuna tabia nzuri na tabia mbaya. Sijasema kwamba watu hawana tabia, la, tunaelimishana hapa. Kuna tabia nzuri na tabia mbaya. Tabia nzuri vile vile ina sehemu tatu. Tabia nzuri katika matamshi, tabia nzuri katika mwenendo na tabia nzuri katika mavazi. Hali kadhalika upande mwingine, upande wa pili, tabia mbaya katika matamshi, yani mazungumzo, tabia mbaya katika mavazi na katika mwenendo. Kwa hiyo tunapotazama vitu kama hivi viwili, tukavitazama katika matamshi, mavazi na mwenendo, katika upande mwingine ambao ni upande mzuri, na tukavibainisha kwamba hivi ni vibaya katika upande huu mwingine wa pili, tunaweza kudumu na hizi ndoa zetu. Ndugu zangu, sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Kitu ambacho nukta ambayo nilikuwa nataka nizungumzie habari hii ni upande wa kuweza kuimarisha ndoa, na hiyo inategemea nidhamu. Ndoa tunapokuwa tumeshafunga ndoa tayari, tuimarishe vipi? Yani vipi ihuike ile ndoa iwe hai? Ulipokuwa unakusudia kuoa ukampenda uliyempenda, kuna na lugha fulani, matamshi fulani uliyoyatumia. Pengine yule ambaye alikusikiza alipenda yale matamshi. Ulilainisha ulimi wako vizuri, uliuandaa ulimi wako vizuri, ulitafuta kila aina ya misamiati katika kumwelezea yule mpaka akalainikiwa. Pengine alipenda vile. Kwa hiyo una haki ya kuchunga matamshi yako kwa yule uliyempenda. Nyingine katika upande wa mavazi, Wakati ulipokuwa umempenda ule uliyempenda, awe mume awe mke, pengine ulipenda uvaaji wake wa nguo, umakini wake katika uvaaji, rangi yake ambayo ameivaa imeendana na vile alivyo. Inatakiwa vile vile uchunguze, ikiwa ilikuwa amependa vile ulivyovaa, mara kwa mara kila kikuona kusifia, umevaa vizuri, mashallah, siko hivi. Atakana ulitie akilini kwamba na miongoni vilivyochangia huyu kunipenda ilikuwa ni vazi nalolivaa. Kwa hiyo si kitu cha kupuuzia. Kinyume na sasa hivi wengi ambao wanatumia vazi wameshasahau kwamba vazi ni miongoni mwa changio la watu wapenda nao. Hivi kuna mtu ambaye ana nguo zake ziko sandukuni siku zote, zatoka harusi mpaka harusi, lini atakuona mzuri yule? Kuna watu hawavai vizuri, wakivaa vizuri ni harusi, wakivaa vizuri matangani, wakivaa vizuri si kuna shughuli gani, lakini nguo zote nzuri zile ambazo zimependwa zaidi, hata huenda ikawa mke ndio aliyemnunulia ile suruali mume ameitia sanduku nzuri sana, akaitia sandukuni, wakati amependa lile nguo. Kwa hiyo anakuwa na mavazi ambayo yako sandukuni, yule mke au mume kote kote anaiona kwa muda mchache sana, amevaa kwa sababu anaondoka, na matokeo yake anakuwa anamwangalia mpaka atakapoisha kwenda. Nini amependa? Akija anaivua tara, anaweka ndani, anavaa yale matambara siku zote, yani havutii. Upande wa vazi, ndugu zangu, ni miongoni mwa vitu ambavyo vinachangia kudumu katika ndoa. Kwa nini yule asitoke barabarani akaenda akaona mtu akapendezewa naye? Kwa nini? Wengi ambao wananunua nguo kwamba nimekununulia nguo hii, huenda akawa ameona na mtu mwingine ambaye si mtu wake. Yule kwa umbile lake, kwa uzito wake, kwa namna alivyo, nguo ile nikinunua itaenda sawa sawa na mke wangu. Akaichukua akainunua, akaja akakupatia wewe, ukaitia sandukuni. Ikatokea haioni, siku zote anaona yule. Kwa nini asimfuatilie?